Kufungwa kwa Young Africans takriban michezo miwili imeonyesha ya kwamba mashabiki kila utakayemgusa anakwambia Young Africans ni kama upepo mbovu hivi ambao umetupitia. Kwa upande wako unasemaje?
Uje bwana mwandishi, nikwambie kitu kimoja. Katika mchezo wa mpira kuna matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kusare na kuna draw. Sasa inategemea kwamba watu wametathmini vipi mwendelezo wa Mwalimu Gamondi. Kwa hiyo mimi nachokiona ni sahihi walichokifanya uongozi.
Kupoteza michezo miwili ni dhahiri, inatosha kabisa mwalimu. Kwa hiyo hata huyu naye pia aliyokuja kocha Mjerumani akipoteza naye michezo miwili shwa.
Ujue kitu chochote kinachotokea kwamba ukiona kwamba kosa limefanyika basi ujue kuna chanzo. Sisi wa mashabiki siku zote tunapata matokeo uwanjani, hatujui nyuma ya pazia. Kwa hiyo pengine siwezi kuvielewa, lakini kwa viongozi wa mpira hawezi kufukuza kocha kwa kufungwa mechi mbili.
Kwa hiyo kile alichokifanya Young Africans sasa kama ni undasi kwa maana yake.
Walichokifanya ni kuangalia mwendelezo kwamba tunataka mazuri zaidi, kwa sababu nia na dhamira katika timu yetu kwamba tufike mbali. Kwa hiyo kama kabla tujafika mbali huku mwanzo ambao hakuko sawa, ni lazima tufanyaje? Tupasawazishe.
Bwana, tulizungumza hili kutoka katika uwanja wa KMC, kutoka katika uwanja wa Azam Complex Chamazi mpaka kufikia katika uwanja wa KMC. Unadhani Young Africans wameona kitu gani hasa kilichowafanya waame kutoka uwanja wa Azam Complex Chamazi na wahamie katika uwanja wa KMC? Wamekwenda wamefagia, hatimaye wekundu wa Msimbazi Simba Queens wakaanza kwenda kumshenyenta tena kwa mara ya kwanza klabu ya Young Africans.
Kwanza ndugu mwandishi, niongelee kitu kimoja, kwa sababu je, swala la kuhama Yanga kwenda KMC watu wanaongelea kiushabiki, lakini GSM kama GSM ina maana kwamba akawekeza, na katika kuwekeza ukiangalia kwamba miundombinu, kwa sababu Yanga ni timu ya wananchi, sio kwamba wananchi wa Mbagala au labda wa Chamazi. Kuna watu wanakaa mbali na huu mji, na mechi zetu nyingi sana palikuwa tunacheza saa moja. Kwa hiyo lengo la kuwatoa Yanga kuwapeleka KMC kwamba watu wameangalia urahisi wa kila shabiki apate burudani kwa muda mwafaka na arudi nyumbani kupumzika. Ili yani swala pia la miundombinu ndio kilichochangia,
Sababu kubwa iliyowatoa Young Africans ni miundombinu.
ni miundombinu ya kufika uwanjani na kurudi nyumbani.
Na zile video zilizokuwa zikitrend zile kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba Young Africans mara kuna vibomba, kuna vinini.
Ujue popote linapotokea jambo kila mtu anaweza akatoa lake analolijua, kwa sababu video ni kitu cha kawaida sana. Kuna watu wanaedit picha. Blaza hapa alieditiwa nani, Aziz Ki kavaa jezi ya Simba, na kuna watu walisema kabisa tumeshachukua, lakini mwisho wa siku sasa Yanga.
Sasa ni Yanga.
Kwa hiyo video tusiongelee video, tuongelee vitu asilia. Kuja pale. Kwa hiyo Simba sawa sawa na mtu aliyekalia kiti, lakini kile kiti kina mwenyekiti.
Simba
Na hata ukiangalia kukaa kwake pale juu, faraja yake kubwa ameipatia Tabora. Ina maana sasa kwamba mechi ya Tabora kama ingekuwa kwamba tungeishinda ile, ina maana kwamba yeye angeendelea kushikilia bomba huko.
Masimango yangeendelea kwenda.
Unasema?
Masimango yangeendelea kwenda.
Sasa Masimango huwezi ukayakwepa, kwa sababu je, sisi sasa hivi Simba kama Simba ni mtani wetu wa jadi, sio mpinzani wetu. Kwa hiyo anapo Simba sisi hatuna mpinzani brother.
Mpinzani wenu ni nani sasa?
Sisi hatuna mpinzani. Kuna hao wanaojitokeza tokeza tu na ndio wanaileta furaha kwa Simba, lakini Simba sisi ni mtani wetu wa jadi, sio mpinzani wetu.
Kwa hiyo Simba kukaa pale kileleni mwa ligi kuu.
Katushikia kiti. Katushikia kiti.
Ahmed Ally anasema hashuki mpaka mwezi wa 6 unaisha.
Ahmed Ally ameshaongea vitu vingi sana, sio swala kukaa katika ligi tu. Sio swala kukaa pale katikati kwenye kiti. Yeye kashawadanganya mashabiki wa Simba mambo mengi sana hadi mwisho wa siku akamwambia Ahmed Ally asikanyage Mbagala. Nafikiri mwenyewe brother wewe shahidi.
Lakini Simba anakuja kuhamasisha na mashabiki wa Simba ukiwagusa ndo kwanza wanakuambia mtuachie semaji letu.
Yeye kazi yake ni kuhamasisha, na mtu wa kuhamasisha analipwa kwa ajili ya kuhamasisha, lakini mpira unachezwa uwanjani. Mimi nafikiri mwenyewe unaona wachezaji wetu, wachezaji wa Simba unaona, na hata ukiangalia katika dabi ya Simba, Simba walitumia nguvu nyingi sana, lakini si wachezaji wetu wakatumia akili, mwisho wa siku tukatoka na pointi 3.
Kwa hiyo bado nyinyi bado mna imani Young Africans bingwa.
Hicho kitu ambacho hakipingiki. Tuna imani kwa sababu timu tunayo, viongozi tunao na uwezo pia tunao.
Pengine labda kwa kadi ile nyekundu ambayo imetoka kwa Ibrahim Bacca dhidi ya mchezo wa Azam FC ndio inaweza ikawanyongonyesha na ikawa ndo sababu ya nyinyi pengine labda kukosa matokeo mengi katika michezo inayofuata.
Kadi nyekundu katika mpira Matokeo ya mchezo, na kama ni matokeo ya mchezo kwamba ikwepeki, kwa sababu katika mpira kuna sheria 17, ina maana kama mchezaji amefanya kosa lazima apatiwe kadi nyekundu. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukaijaji kadi nyekundu, ila isipokuwa tunaangalia daima mbele nyuma mwiko.